Nimesikia unasema upo fit.
Niko bomba.
Fit kabisa.
Niko fit kabisa. Well, fit kama majeruhi wa risasi 16 anavyoweza kuwa fit.
Hata
Kwa hiyo ukiniambia ruka, kuna mambo mengine siyawezi.
nikajua ile fit hata Mandonga akija kidogo unamshtua.
Huko siko.
Okay, sawa.
Daktari wangu aliniambia hivi, nikamwambia dokta, kuna mguu hapa. Akaniambia, bwana, siwezi kukuthibitishia kwamba utaenda kwenye michezo ya Olympic kukimbia, ila naweza nikakuahidi kwamba utatembea. Natembea. Kwa hiyo niko fiti kwa kiwango hicho.
Sawa sawa. Kwa kiwango hicho. Kuna maumivu pengine bado unayasikia kwenye mwili wako?
Actually hakuna maumivu.
Hakuna maumivu kabisa.
Hakuna maumivu kabisa.
Sawa sawa.
Tangu nilipotoka Nairobi Hospital, sijawahi kupata maumivu kabisa. Wanajua, wana utaalamu mkubwa sana wa pain management. Maumivu yalikuwa zile siku za kwanza, zile wiki mbili za kwanza, vidonda vyote vilikuwa bado vibichi, mwili unawaka moto.
Sawa.
Sijawahi kuona maumivu ya aina hiyo.
Sawa. Umekuwa nikikuona ukiunyoosha tu mguu moja kwa moja, kwa maana hiyo haukunjiki.
Mwisho wa kunjika ni hapa.
Mwisho kukunjika ni hapo.
Kuna mtu aliniambia ukifika Tanzania upige magoti usujudu. Nikamwambia hiyo sio ya kwangu tena.
Sawa sawa.
Manake siwezi nikapiga magoti.
Lakini hapa sehemu hii yote ni mguu kabisa, sio kwamba labda ni vyuma vimewekwa.
Ni mguu, ni mguu, ni mguu kabisa. Ni hapa mpaka kwenye goti, ni mguu safi, hauna chuma chochote. Kuanzia kwenye goti mpaka huku kwenye nyonga ni vyuma. Kuna chuma kimewekwa ndani ya mfupa huu, mfupa huu ndani ya mfupa, kuanzia kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Kuna mwingine umewekwa hapa na hapa, ukatobolewa kwa screw, misumari ndani, ukaunganishwa na huu wa unaokuja juu, umeushikilia hivi. Ukiangalia kwenye picha za x-ray unafahamu wanavyojenga ile nani, zile mbao wanaweka au mirunda wanaita. Ni kama mtu alikuwa anatengeneza mirunda hivi kwenye mguu
Hiyo ni kwa ndani ya mwili.
ndani ya mwili.
Kwa nje mtu anaona ni ngozi ya kawaida kabisa.
Kwa nje hakuna nani.
Kwa hiyo hata ukituonyesha hapa ni ngozi ya kawaida kabisa.
Ngozi ya kawaida kabisa. Of course si ya kawaida kwa maana kwamba hayo makovu, huu mguu peke yake umefanyiwa operesheni mara 11. Kwa hiyo ni ramani ya makovu ya visu vya madaktari. Hapa nyuma ya goti hapa nimewekewa nyama, walitoa hapa, kata hapa, wakachukua bonge la nyama wakalibandika hapa, wakakata ngozi hapa, wakashonea. Kwa kuna mzinga kiraka. Kwa nikikuonyesha nikiwa uchi utakimbia.
Natamani kuona mheshimiwa.
Watazamaji wako hawatapenda kuona nilivyo.
Sawa.
Kwa hiyo
Ukitazama makovu yako, ni kitu gani huwa kinakuja kichwani?
yes. Sasa hiyo ni mguuni.
Okay, he?
Kwenye huu mkono huu, unaona hii?
Ndio.
Unaona? Pigwa, maana huu mkono ulifumuliwa, ulikuwa mnyanga nyanga, yani pigwa open kabisa.
Ulipasuliwa yani.
Unaona hii? Huu mkono haunyooki mpaka sasa hivi. Yani hapa ndio
Naona kovu.
pigwa ulifumuliwa kabisa. Pigwa hapa tatu. Kwa hapa kuna mzinga makovu hapa. Kuna risasi 4 zilipigwa, sijui hata sijui ziliingilia wapi, lakini zilitokea hapa. Kidonda kilikuwa kikubwa. Dokta wa Nairobi ananiambia tulikuwa tunaingiza mkono kabisa. Kwa sababu zilitoka risasi 4. Nilikuja kupata wallet niliyokuwa nayo siku hiyo ina matundu 4 ya risasi.
Wallet.
Wallet zilitokea. Huu mguu ulipata shida sana all the way.
Sawa sawa. Pole sana mheshimiwa.
Tumboni hapa kuna operesheni 5 hapa na nyingine hapa, walitoa risasi 8.
Na kuna nyingine bado iko mahali fulani hapa karibu na uti wa mgongo. Anasema hapo ilipo ni salama zaidi kuliko tukiitoa.
Kwa hiyo unatembea na risasi.
Natembea na risasi.
Ndio kusema ukitazama makovu yako, ni kitu gani huwa kinakuja kwenye akili yako?
Yes. Hayo maumivu ya Nairobi yalikuwa mabaya sana. Na hizo shida zote hizo za hospitali, kaa hospitali sana. Kwa hiyo sio kipindi kizuri sana. Nilipata bahati, nilitibiwa vizuri sana.
Sawa sawa.
Nina wasiwasi kama nisingepelekwa huko nilikopelekwa, pengine tusingekuwa tunazungumza haya tunayozungumza sasa hivi.
Watu wanasema maisha yako na yaliyotokea ni miujiza.
Madaktari wangu wameniambia hivyo.
Wewe unasemaje?
Madaktari wangu wa Nairobi waliniambia hiyo damu uliyokuwa umepoteza hukupaswa kufika Nairobi. Unanifahamu? Lakini somehow nilifika. Nilivyoenda Ulaya wakaniambia huu mguu huu kabla hata hatujaufumua, kwa kuangalia tu majeraha uliopitia, huu mguu una bakteria wa ajabu. Una bakteria, umejaa mabakteria. Tusipofumua na kutibu hao mabakteria, mfupa unakuwa kama sponji. Naambia inawezekanaje huko mpaka leo una mguu? Kwa hiyo kila mtu anasema ni miujiza. Na mimi nafikiri zile zama za miujiza tunazozisoma kwenye Biblia bado zipo.
Zimekuja kutokea hapo.
Bado zipo.
Nimekuuliza hivyo kutaka kujua pengine ya haya, baada ya haya yote ulifanya hata ibada maalum ya kumshukuru Mungu kwa aliyokutokea.
Nilifanya ibada maalum Ikungi nyumbani kwetu mwaka 2020 nilipokuja wakati ule.
Ulipokuja kwenye sawa sawa ni naam.
Kwa hiyo nilifanya ibada. Na nimeombewa sana. Nilipokuwa Nairobi kulikuwa na ugomvi mkubwa sana na madaktari na watu waliokuwa wanakuja kuniombea. Niliombewa sana.
Sawa.
Na nje ya hao wa Nairobi niliombewa sana na Watanzania na watu wengine duniani.
Umesema ulipata wallet yako. Umefanikiwa kuliona gari ambalo ulikuwa umepanda na jinsi ambavyo lilipigwa risasi?
Nataka nikaione gari yangu mara hii. Sijawahi kuiona. Nitakapokuwa narudi kutoka Singida wiki ijayo, nataka niende polisi Dodoma nikaiangalia.
Sawa sawa.
Sijawahi kuiona.
Mara kadhaa nimekusikia ukizungumza ukimtaja sana Magufuli na kumhusisha na kwa yale yaliyotokea.
Yes.
Unadhani baada ya Magufuli kuondoka hakuna waliobaki waliokuwa na nia mbaya na wewe, ama ni Magufuli pekee ndio alikuwa na nia mbaya na wewe?
Aliyenipiga risasi sio Magufuli. Aliyesababisha nikapigwa risasi ni John Pombe Magufuli. Hao aliowaagiza au aliowatengenezea mazingira ya kuja kunipiga risasi wanaitwa watu wasiojulikana, lakini ni watu wanaojulikana, wanawajua, ila wanawalinda. Na wanawalinda kwa sababu kuna hizo nini? Hiyo shida kwamba huyu mtu hafai, bado zipo.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini?
Pamoja na kwamba hali imebadilika sana, hakuna tena uhamasishaji kutokea Ikulu wa mambo kama haya, lakini the fact kwamba wale watu hawajatafutwa, hawajashtakiwa, wanalindwa, manake ni kwamba bado kuna hatari.
Kwa hiyo kuna washirika wengine pengine bado wapo na hawakutaki.
Kama nilivyosema, Magufuli hakunipiga risasi. Walionipiga risasi na niliwaona vijana tu, fikiri umri wa miaka 30 hivi, wawili wembamba. Nani aliyewatuma? Nani aliyewezesha walinzi Wakaondolewa kwenye makazi ya viongozi Area D Dodoma, ili waje waingie mpaka kwenye parking lot yangu wanipige risasi na kuondoka na kupotea.
Sawa sawa.
Saa 7 mchana. Huyo mtu mwenye uwezo wa kuondoa ulinzi kwenye makazi ya viongozi pale, nimekaa tangu mwaka 2010 nilipoenda bungeni, panalindwa masaa 24 mara siku 7, usiku na mchana. Geti imefungwa muda wote. Kuna askari hawa walinzi wako wawili watatu daily na wana silaha. Kwenye jengo nilikuwa nakaa, opposite yake ni jengo anakaa naibu spika. Huwa kuna askari pale nje ya hilo jengo la naibu spika kwa ndani.
Sawa sawa Tundu.
Sasa siku hiyo tarehe 7 Septemba walinzi waliondolewa maeneo yote yale. Polisi hawajai kufanya uchunguzi wowote. Aliye mwenye uwezo wa kuzuia bunge lisipokee ripoti ya uchunguzi, walifanya uchunguzi. Kamati ya ulinzi na usalama ya bunge ya Adadi Rajabu, Adadi Rajabu alikuwa DCI, walifanya uchunguzi. Wanataka kuwasilisha taarifa yao ya uchunguzi bungeni, imewekwa kwenye ratiba ya shughuli za bunge za siku hiyo, alafu ikachomolewa saa 4, ikachomolewa, wakabadilisha ratiba, ripoti.
Sawa.
Sasa huyo mwenye uwezo huo unafikiri ni nani?
Wakati fulani tumewahi kufanya mahojiano Da24 na Dr.
Ndio.
Wilbrod Slaa.
Ndio.
Aliwahi kueleza mazingira ambayo wakati mwingine anaweza kutokea, pengine ndani ya Chadema huwa mnatekana na kudhuriana wenyewe. Kwa nini wewe fikra yako ilikuwa ni Magufuli tu, hukuwaza pengine ndani ya chama kuna utekaji ama kudhuriana kama hivyo?
Hebu fikiria, katika chama kuna mtu mwenye uwezo wa kuondoa askari kwenye lindo la makazi ya viongozi wa serikali? Fikiria hiyo tu. Kuna Chadema mwenye uwezo wa kuzuia jeshi la polisi kuja kunihoji kama walivyoniambia wanakuja kunihoji Nairobi.
Lakini ndani ya Chadema kuna kutekana na kudhuriana.
Ni maneno ya kijinga, hayajawahi kutokea.
Katibu mkuu, aliyekuwa katibu mkuu wa chama anasema hivyo.
Kama alisema hivyo, na yeye ni mjinga.
Dr. Slaa.
Ndio. Hawezi akazungumza maneno kama hayo bila ushahidi wowote. Na nimeona hiyo interview by the way. Sasa Dr. Slaa aliyezungumza maneno hayo alikuwa balozi wa Magufuli. Alipewa ubalozi na Magufuli. Unanifahamu? Kwa hiyo analipa fadhila kwa kumte. Na Dr. Slaa aliwahi kusema maneno mengine tena, na nilimsikia mie kwamba hili tukio wala sio la ajabu, watu kuuana wala sio kitu cha ajabu. Alikuwa anamtetea Magufuli aliyempa ubalozi na mambo mengine. Aliondokaje Tanzania kwenda Canada? Hakuwa mkimbizi.
Sawa sawa.
Akiwa Canada amepewa ubalozi. Na huyu ambaye masaa mawili kabla sijapigwa risasi alisema wale wanaompinga wakati anapigana vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Masaa mawili baadaye nikapigwa risasi. Na mwaka mzima kabla sijapigwa risasi nilikuwa nimekamatwa mara ngapi na mapolisi wake.
Sawa.
Kwa hiyo nimesema na nataka nirudie, sie yeye aliyepiga risasi, lakini yeye ndiye aliyeamuru au aliyetengeneza mazingira ya kisiasa kwa kauli kama hizi kwa hawa watu kuja kunishambulia na kulindwa mpaka leo.
Sawa sawa sawa, Lissu, unadhani angelikuwepo hai na bado angelikuwa anaongoza nchi, ingekuchukua muda gani kurudi nchini?
Ingenichukua muda mrefu sana kwa sababu napenda kuishi na mimi vile vile. Kama wewe Na mtu mwingine yeyote anavyopenda kuishi.
Sawa.
Kwa hiyo ingenichukua muda mrefu sana.
Iliwezekana vipi ukarudi wakati wa uchaguzi na hukupata madhara yoyote?
Kulikuwa na mazingira ya kiuchaguzi. Dunia ilikuwa inatazama hivi. Walikuwa mguse tuone. Mguse tuone.
Kwa hiyo ulikuwa unalindwa na mataifa
Kulikuwa na macho ya kimataifa na macho ya taifa. Na hayo mazingira yalimzuia. Hakuna mgombea katika siasa za Tanzania ambaye amewahi kupigwa mabomu na mapolisi katikati ya kampeni. Mimi nilipigwa mabomu mara mbili. Kilichofanya niondoke mara ya pili kwamba watu waliniambia kwamba bwana, order ni kwamba ushughulikiwe mara baada ya uchaguzi. Nilikamatiwa wapi? Kwa sasa sikuondoka tu hivi hivi. Nimepata taarifa huko ulikojificha wameshajua wanakuja. Nikakimbia
ambako ulijificha wapi?
mitaani huko. Nikakimbia. Nakimbilia wapi? Naenda namba, natafuta namba za mabalozi. Namba ya kwanza niliyokutana nayo ni namba ya balozi wa Ujerumani. Nikampigia simu, nikamwambia nakuja. Niko hatarini, nakuja. Sasa hebu ngoja tushauri, nikamwambia nakuja.
Balozi.
Balozi. Nimefika pale nje ya Umoja House. Mimi na timu yangu na watu wangu, walinzi wangu. Nje pale sasa walinzi wale hawakuingizi tu kwa sababu wewe ni Tundu Lissu. Bwana una appointment humu ndani? Sina. Sasa ngoja tuulizie. Wakati nasubiria wanaulizia, ile njia ya kule ya upande huu wa mahali ile jengo gani lile, hiyo barabara hiyo ya mbele ya Umoja House ikafungwa upande huu, wafunga, wameweka barrier kabisa, ikafungwa na kwa chini.
Nani walifunga?
Mapolisi hao watu wanaojiita mapolisi hao kuja na magari hayo wakafunga huko, wakafunga huko, hawana uniform, wakanibananisha katikati hapo. Mheshimiwa Lissu, tunakutaka, tuna maongezi na wewe. Nyie ni kina nani? Sisi ni askari. Naambia maongezi gani? Mimi sina maongezi na polisi. Sasa tunakuhitaji kituoni. Nikamwambia unanipeleka kituoni kama ninakosa. Kama sina kosa unipeleke kituoni. Nina kosa gani? Wewe bwana, ni maagizo, tumeagizwa kutoka juu. Bwana askari alijitambulisha jina fulani, ni mtu mkubwa mkubwa. Naambia wewe na cheo chako hicho hujui utaratibu wa kukamata mtu. Unamwambia kwanza kosa lake, humwambii kwamba maagizo kutoka juu. Mheshimiwa Lissu, tutazungumza. Wakati wananibananisha pale, naibu balozi wa Ujerumani akatokea. Sasa tulikuwa getini, wanani wafanyakazi wengine hao wawili. Amehe, nyie kina nani na mnampeleka wapi huyu? Sisi ni mgeni wetu ubalozini, tumemwalika kwa dina, chakula cha jioni. Sisi mapolisi tunataka kwa kumpeleka kituoni for questioning. Mnampeleka kituoni for questioning, eh. Tunaweza kuja na sisi tunaweza kuja. Sasa wanawaambiaje kwamba hamwezi kuja? Mabalozi. Ndicho kilichoniokoa. Tukaongozana kwenda Central.
Kwenda kituoni. Sawa sawa.
Na kwa hiyo sikupanda kwenye gari yao, nikapanda kwenye gari yangu. Tukaongozana magari matatu ya polisi, gari yangu, magari matatu ya ubalozi wa Ujerumani. Tumefika Central, yule mama akasema mimi nasubiri hapa. Mnakaa naye muda gani? Tutakaa naye robo saa. Haya. Yule mama kakaa chini pale, giza limeingia. Mapolisi wanamwambia mheshimiwa, inabidi uondoke hapa, sio salama sana. Akawaambia kama siko salama makao makuu ya polisi, siwezi kuwa salama mahali popote nchi hii.
Mlisema dakika 15, mbona zimefika 20? Kule naulizwa maswali ya kijingajinga tu.
Uliulizwa ukiulizwa nini? Ukiulizwa nini?
Naulizwa, kwa nini unataka kupindua serikali? Tuliitisha maandamano. Nikaambia nyie mapolisi, sheria za Tanzania zinaruhusu maandamano. Maandamano yangekuwa ni kupindua serikali yasingeruhusiwa kisheria. Nyie vipi? Oh, sasa nini? Hawana lolote.
Sawa sawa.
Kabidi waniachie.
Sawa sawa.
Sasa walivyoniachia ndio nikaenda kwa balozi, wakanichukua sasa mabalozi, nikaenda kukaa kwa balozi wa Ujerumani siku 10, siku 8, kwa siku 8 au 9 hivi.
Kwa hiyo ndio kahamishia makazi yako hapo Uliamini kwamba ndipo sehemu upo salama zaidi.
Ukikaa ukijua mambo haya, unajua kwamba kuna taratibu fulani fulani hata serikali zisizojali sheria huwa zinahitaji kuwa majasiri kuvunja hizo taratibu za kimarekani.
Ndio. Baada ya yote haya, Tundu Lissu, umewasamehe watesi wako?
Ndio. Ndio. Ni kina nani? Na nani aliyewatuma? Nani aliyewawezesha? Nani aliyewalinda?
Tuzungumzie tu mlolongo wote, watu wote waliohusika.
Nikipata sasa, huwezi ukasamehe watu ambao wala huwafahamu
Ulisema kwamba Magufuli ndiye amehusika na mpango huu. Msamaha wako kwake hata kama amefariki dunia.
na mateso yote, wala sijawahi kuwa na shida naye. In fact hata hawa wengine hawa personally sina shida nao kabisa. Kitu muhimu, kwa sababu lisiposhughulikiwa sawasawa hili, watakuja kufanyia mtu mwingine.
Kwa hiyo huna kinyongo na yeyote.
Mimi na bahati, mimi bado ninaishi, sina kinyongo. Yalitokea yaliyotokea, lakini nisingependa mtu mwingine yeyote yeyote apitie mambo niliyoyapitia mimi, aumizwe kama nilivyoumizwa mimi.
Sawa.
Sasa ili hayo yasitokee, tunahitaji kujua hivi huwa yanafanyikaje, hili lilifanyikaje?
Sawa sawa.
Hii amri ili kutoka kinywa cha Magufuli aliyesema watu wa aina hii hawapaswi kuishi. Nani alifanya nini? Nani alimwambia nani chukua bunduki mahali fulani, chukua gari?
Kwa hiyo swala lako ni kutaka kujua tu ukweli.
Ukweli, ukweli, ukweli utatuweka huru.
Kwa hiyo hata swala la wewe kutokupewa matibabu na bunge ama kupewa posho zako ni msamaha mtupu umeupitisha.
Hapana, hapana, hapana. Kuna haki za kisheria za kwangu kama mbunge, hizo lazima wanilipe. Wasiponilipa watoto wangu watadai, wasipodai watoto wangu wajukuu zangu watadai. Kuna siku zitalipa.
Sawa. Umekuwa ukimzungumza sana Magufuli na kukosoa mengi kumhusu. Tundu Lissu, walau ukiambiwa useme moja zuri lililofanywa na Rais Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano, ni lipi unaweza kulisema?
Silijui kwa kweli hata moja.
Huna hata
Niambie nilipe. Na by the way, watu wanataka kufikiria, watu wanaouliza maswali ya aina hii wanafikiria kwamba mimi nina bifu binafsi na Magufuli. Mimi mara ngapi namsema Nyerere? Mara ngapi nasema kwamba huu mfumo wa kikandamizaji huu mfumo unaoumiza watu huu, in fact aliyeutengeneza ni Julius Kambarage Nyerere. Nimemsema mara ngapi? Watu hawana shida nikimsema Nyerere kabisa. Hakuna mtu amewahi kuniambia, walikuja kuja kipindi fulani nikawaambia ondokeni hapa. Lakini hakuna mtu mwenye shida nikimsema Nyerere, nikimsema Mwinyi, nimesema Mwinyi mara nyingi tu. Hakuna mwenye shida nikimsema Mkapa. Nimesema Mkapa amekiri wizi, mwizi kwenye kitabu chake. Dola za Marekani milioni 100 za EPA. Nimemsema sana Kikwete. Hakuna mwenye shida na wote hao. Nikimsema Mungu wao, hapo shida. Haiwezekani.
Sawa Lissu.
Namsema sio kwa sababu ya bifu binafsi. Namsema kwa sababu ya bifu la nchi. Wananchi wa nchi hii wametendewa mambo mabaya sana na Magufuli, kama ambavyo fanyiwa matendo mabaya sana na nini na wengine, lakini ya Magufuli hatuwezi kuona rais Anasimama anahamasisha mauaji. Tumeyaona wakati wa Magufuli.
Ndugu zangu, hii ni exclusive na Tundu Antipas Lissu. Tumeanza kuzungumza kidogo masuala binafsi yanayomhusu, safari yake kutoka hapa nchini mpaka kwenda kule Ubelgiji, na kama tunavyofahamu alienda kwa matibabu na hata kilichoonekana kwenye nyaraka zake ameenda kufanya nini ni matibabu. Hukurudi na dereva wako?
Ni ajenda nyingine ya ambayo watu wanaoelewa wanafikiria nyinyi wa Tanzania mna akili sawa sawa. Hoja iko hivi. Hawa kina Lissu hawa na Chadema wamemficha dereva Ubelgiji. Unanifahamu? Dereva wangu alikuwa hajawahi kutoka Tanzania kabla ya mimi kushambuliwa. Hakuwa na passport, hakuwa na chochote. Dereva wangu mchukua akiwa na miaka 19. Sasa yalipoanza maneno maneno kwamba tukimpata dereva wake, ile hadithi ya Chadema, hadithi ya Mbowe itakamilika.
Kwa maana ya Chadema kuhusika,
Dereva apatikane, afanywe aongee kwamba ni Mbowe ndiye aliyefanya hii. Haya maneno yalianzaanza. Watu wanasema atakamatwa, atateswa, atarekodiwa kwenye video akisema maneno ya kumsema Mbowe, alafu baada ya hapo hakuna mtu atakayemuona tena. Atapotezwa kama wengine ambavyo wamepotezwa. Kwa hiyo ikabidi akimbizwe aje Nairobi. Amekaa Nairobi muda wote ambao natibiwa mimi. Wakati sasa napelekwa Ubelgiji, yeye anakwenda wapi? Tukawaambia Wabelgiji, huyu dereva alikuwa na mimi, hatari niliyoipata mimi ilimpata na yeye vile vile, pamoja kwamba ana hatari, maisha yake yako hatarini. Wakasema kama ni hivyo, tutampa visa ya kibinadamu ya kuweza kwenda Ubelgiji. Kwa aliondoka hana passport, kumbuka. Aliondoka kwa humanitarian visa ya serikali ya Ubelgiji.
Kwa maana yake anahudumiwa na Wabelgiji.
Maana yake ni kwamba utaratibu wake wa kuishi Ubelgiji toka siku ya kwanza ulikuwa tofauti kabisa na wa kwangu. Mimi nilikwenda kutibiwa, unanifahamu? Nilikuwa najilipia mwenyewe. Miaka yote nimekaa, mimi sijapokea senti moja ya serikali ya Ubelgiji. Unaona? Yeye alikuwa ni mtu wa serikali ya Ubelgiji. Amekuwa wamemtunza, wamepatiwa nani makazi
Sawa.
na stipend kwa ajili ya nini? Posho ya chakula, kulipia kodi na vitu kama hivyo.
Sawa.
Wamemfundisha kazi, wamemfundisha lugha. Mi kile kilugha sijawahi kukiweza kabisa.
Kibelgiji.
Nilikuwa wa mwisho kwenye mtihani wao. Wa mwisho. Mimi sijawahi kuwa wa mwisho kwenye mtihani maisha yangu yote. Nimeenda kuwa wa mwisho kwenye mtihani wa lugha Ubelgiji. Wamefundisha, wamemfundisha kazi. Anafanya kazi. Amepata maisha, ameanza maisha mapya.
Sawa sawa Lissu.
Hiki kitu kibaya kabisa kilichonitokea kimezaa pamoja na ubaya wake, kimezaa matunda mengine mema tu. Amepata nini?
Wamepata nafasi yenye maisha.
Amepata nafasi kwenye maisha yake.
Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo hatujamficha. Hatujamficha sisi. Watu walio kama unaweza ukasema wamemficha serikali ya Ubelgiji. Lakini kiutaratibu kama kweli wangekuwa wanataka kuchunguza, wangechunguza tu.
Sawa.
Wangeweza kuja nani, kuja Ubelgiji, wangeweza kuja Nairobi. Walisema watakuja Nairobi, hawakuja. Hawajawahi kutaka kufanya nini? Hii habari ya kwamba dereva hayupo ni geresha tu, wanapotezea kama walivyosema vijana wa hapa.
Sawa sawa.
Natamani tuondoke hapa kwenye swala la safari yako na jinsi ilivyokuwa, lakini kabla ya hapo, watu wamekuwa wakiwashutumu nyinyi viongozi wa Chadema ambao mlikimbia hapa nchini, ni kama hamwezi kuongoza mapambano.
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
Kama mpo kwenye mapambano na mnakimbia, mtawezaje sasa kuing'oa CCM madarakani?
Mi napenda sana reggae, Bob Marley. Umeona kwenye kampeni zangu One Love na Survival juzi. Sasa kwenye wimbo mmoja wa Bob Marley anasema anayepigana na kukimbia anaishi ili aweze kupigana na kesho na kesho kutwa. He who fights and run away lives to fight another day. Kama choice ni kupigana na kufa au kupigana na kuishi ili uweze kupigana kesho, unafanya nini? You fight and run away in order to live and fight another day.
Ndicho mlichokifanya.
Ndicho tulichokifanya. ANC ya Nelson Mandela ilikuwa kwenye hali hiyo. Oliver Tambo aliyekuwa mwanzilishi wa ANC Youth Wing na Mandela, na miaka mingi, miaka yote ya Mandela akiwa gerezani, rais wa ANC alikuwa Oliver Tambo. Oliver Tambo aliishi uhamishoni, basically aliporudi Afrika Kusini hakumaliza hata miaka miwili, he died. Unafahamu? Thabo Mbeki, rais wa pili, amekaa miaka yote ya nani ya exile. Baba yake yuko gerezani na Mandela, Govan Mbeki, lakini yeye kimbia uhamishoni ili uweze kuishi na kuendelea mapambano.
Inabidi uendelee na mapambano.
Ndicho tulichofanya.
Asante sana Lissu. Naam, ndugu zangu.